Bwana Yesu apewe sifa. Karibu kwa mara nyingine tena katika idhaa hii ili tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo yeye Mungu ametujalia au ametuletea siku ya leo. Uko nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Lakini kabla hatujaanza somo hili, ningependa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ya kusogea mbele zako. Tunaomba ukawe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Omba Mungu niongoze lile neno ambalo nitalileta kwa watoto wako wapate kulielewa vyema sawasawa na mapenzi yako. Asante e Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa kusudi lako ni kuinua watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Mungu wetu ni mwema, na leo tumepewa somo linalosema ni siku ya ukombozi. Tambua kilicho ndani yako. Leo ni siku njema sana. Ni siku ambayo tunaadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipofufuka, ukombozi wa mwanadamu ulitokea. Lakini hilo lilitokea miaka takriban 2000 iliyopita. Lakini siku ya leo tunaadhimisha mimi na wewe. Tunapoadhimisha, je, yatupasa kuelewa nini? Au hii siku ina maana gani kwetu sisi? Au nini tunatakiwa tufanye? Nini tunatakiwa tufanye ili tupate kuona ule ukombozi ambao Mungu ametaka tuuone? Maana si kuimba tu kwamba ni siku ya ukombozi, lakini Mungu anachotaka tunapoadhimisha basi nasi tupate kukombolewa kwa upya. Na ndio maana leo tumepewa hii somo kwamba ni siku ya ukombozi, tambua kilicho ndani yako. Kwanza nilikuwa napenda ufahamu mwana wa Mungu kwamba tunapozungumza habari ya ukombozi, maana yake ni uhamisho wa mwanadamu au uhamisho kutoka katika hali fulani ambayo haipendezi katika maisha ya mtu yule, ili kwenda kwenye hali ambayo ni njema itakayomfanya afurahi na awe na amani, na zaidi ya yote aweze kumtukuza Mungu wake huku akiwa yuko huru. Ndio maana ya ukombozi. Sasa ili ukombozi utokee, kama mtu yuko katika hali fulani ambayo haina furaha, ina maana inabidi Mungu aingilie kati ili kuondoa kile ambacho hakifai katikati ya maisha ya mtu yule. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa napenda ufahamu mwana wa Mungu ni kwamba unapoona kwamba nafsi yako inateseka, ujue kwamba kile kinachokutesa au kinachokufanya usiwe na amani au usiwe na furaha au kinachokufanya uhangaike juu ya haki yako ambayo hujaipata, ufahamu kwamba ni nguvu iliyo kinyume. Na mara nyingi kinachomtesa mtu huwa kiko tayari ndani yake huyo mtu. Yaani ni nguvu ambayo inapambana ndani yake kumzuia yeye kufanya kitu fulani au kumzuia yeye kuishi maisha fulani au kumzuia yeye kupokea haki yake ambayo anahitaji kuipokea. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tujifunze siku ya leo kwamba unapoona mambo hayako sawa katika maisha yako au unapoona kuna kitu kinakutesa, badala ya kuhangaika kupambana na mtu ambaye unahisi kwamba ni adui au mtesi, unachotakiwa ni kwamba umwambie kwanza Mungu akufungue, yani aifungue nafsi yako, akuweke huru Na aweke ulinzi ndani yako ili adui asipate nafasi tena, kwa sababu hujui adui alipataje nafasi. Kama ukifunguliwa au ukikombolewa alafu ule mwanya ukaendelea kuwepo, ina maana adui ataweka tena pando lingine lisilofaa au atafanya tena kingine ambacho kitakufanya uendelee au uendelee kuwa katika, kitakufanya uendelee kukaa katika mateso au urudi tena kwenye hali ile isiyofaa. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ujue mianya ambayo adui alitumia au alipata mpaka kukufanya wewe uishi maisha kama hayo, au kukufanya wewe usiwe na amani, au kukufanya wewe usiwe na furaha, au kukufanya wewe usipate haki yako, au kuizuia haki yako kuja katika mikono yako. Kwa hiyo cha muhimu unatakiwa ujiulize kwanza kwamba adui alipataje nafasi kuyazuru maisha yako au kuizuru haki yako au kukunyang'anya haki yako. Ni wapi ulimpa nafasi? Maana sisi ni wana wa Mungu na Mungu anatulinda na anatutetea. Kama adui hajapewa nafasi kuyazuru maisha yako, hawezi kukuzuru. Na nafasi anaweza akapewa na wewe mwenyewe au akapewa na mtu aliye karibu yako. Hawezi kuingia adui hivi hivi. Nikupe mfano mzuri. Ili mdudu aweze kukuuma, ni lazima agusane na mwili wako au awe juu ya nguo yako. Maana kuna dudu anaweza kukuuma hata akiwa juu ya nguo yako, yaani hajagusa mwili wako moja kwa moja, lakini kwa sababu yuko juu ya nguo yako ndio maana anapata nafasi ya kukuuma. Kwa hiyo kinachokudhuru lazima kiwe na nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo adui lazima akupate, ni lazima awe karibu na wewe kwa aina fulani vile. Hata kama sio kwako wewe moja kwa moja, basi lazima awe karibu na yule ambaye yuko karibu yako. Kwa hiyo ni vyema kutambua hilo, alafu na uzibe huo mwanya ili adui asiweze kuendelea kupata nafasi ya kuzuia haki yako au kukuwekea vikwazo katika mafanikio yako. Nikupe mfano mwingine. Sisi wote tunafahamu juu ya simu kwamba mtu ili aweze kukupata katika mawasiliano ya simu lazima uwe na laini na laini yako iwe hewani. Na huyo mtu lazima aijue namba yako ya simu. Mtu asipoijua namba yako ya simu hawezi kukupata. Lazima aijue namba yako na anajua kwamba hii namba ninampigia mtu fulani, ndipo ataweza kukupata. Kwa hiyo lazima uwe na laini na lazima uwe hewani. Lakini hata ukiwa na laini ya simu ukaizima ile laini, mtu hawezi kukupata. Na mtu asipojua laini yako hawezi kukupata katika mawasiliano ya simu. Ninamaanisha nini? Ukitaka adui asikupate ndani ya moyo wako, usiweke mambo mabaya ndani ya moyo wako au ndani ya fahamu zako. Jitahidi kuyaondoa yasiyofaa moyoni, usiyatunze. Ingawa wakati mwingine unaweza ukawa hupendi jambo baya kulisikia au lisilofaa, lakini unakuta mazingira yanakulazimisha ulisikie au ulisikilize. Kwa hiyo sikiliza, lakini baada ya hapo uliondoe na mwambie Mungu akuwezeshe kuweza kulifuta ndani ya moyo wako. Yaani inamaanisha kwamba usitunze ushuhuda wa mambo yasiyofaa ndani ya moyo wako wala fikra zako, wala usiwe na wivu ndani ya moyo wako, wala usinuie ugomvi kwa mtu hata kama amekukosea. Usinuie kugombana naye, wala usinuie kutenda mabaya ili kulipiza kisasi au kumkomoa mtu fulani au kumuumiza mtu fulani. Usizuie haki ya mtu kwenda kwake yeye mwenye haki yake. Mwache mtu aipate ile iliyo haki yake. Usimzuie kwa sababu iwayo yoyote ile, kwa sababu ni haki yake tayari. Ukimzuia tayari wewe unakuwa umesimama katika upande ambao sio wa Mungu. Wala usichukue haki ya mtu, wala usitunze moyoni mabaya uliotendewa.
Wewe samehe, nenda zako, endelea na mambo mengine. Maana hayo niliyoyataja hapo, ukiyatunza moyoni au yakiwepo ndani ya moyo wako, yanaleta giza. Na hilo giza ndio linaloleta mvutano kati ya nafsi yako na nguvu za adui. Na ndipo adui anapata nafasi ya kukuzuru. Ni kama mtu ambaye ana simu na line kwa hewani na mtu ampigiaye simu. Hayo yote ukiyatunza ndio yanayoweka giza ndani ya moyo wa mtu, na ndipo shetani anaona mazingira ni mazuri kabisa na anapata nafasi na anapata nguvu ya kufanya chochote kile. Yaani silaha ikitumwa kwako inakamata kirahisi sana. Lakini ukiyaondoa hayo moyoni, basi ndani mwako kutakuwa na nuru na giza haiwezi kukaa, itatawanyika, na adui hawezi kufanikiwa kwa chochote kile, hawezi kukuzuru. Chochote atakachotuma kibaya au nguvu yoyote itakayokuja mbaya haiwezi kukaa ndani mwako, itasambaratika yenyewe. Na inawezekana ukawa unaona kwamba haya niliyoyasema ni magumu kuyafanya, lakini nikukumbushe kwamba mwana wa Mungu, kuishi maisha mema si nguvu ya akili peke yake. Ndio maana tunakumbushwa kumuomba Mungu kila itwapo leo na kuitakasa nafsi yetu. Kumuomba Mungu afute, tunakumbushwa kumuomba Mungu afute mabaya, na pia katika haya niliyoyasema ili uweze kuyafanya, muombe Mungu akuwezeshe. Ukimwambia Mungu niwezeshe kusamehe, atakuwezesha kusamehe. Si swala la kutumia akili za kibinadamu au juhudi za kibinadamu peke yake. Mungu anatakiwa ahusike. Muhusishe Mungu kwa kutamka kwa kinywa chako. Na ndio maana katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ina maana kwamba wewe kama mwanadamu si rahisi kuyaweza yote, lakini katika yeye atutiaye nguvu tunayaweza mambo yote. Kwa hiyo ninachokusihi mwana wa Mungu, mwambie Mungu akuwezeshe kuweza kile ambacho unaona ukiwezi, ambacho unatakiwa kukitenda. Mwambie Mungu akuwezeshe kuishi vile ambavyo wewe unaona huwezi. Yeye Mungu atakuwezesha. Kazi yako tu ni kumwambia Mungu akuwezeshe. Na yeye Mungu atakapokuwezesha kuyashinda hayo na kuwa safi ndani ya moyo wako, huo ndio ukombozi wa kweli. Ukombozi wa kweli ni kuwa na mioyo safi na kunuia safi na kuishi maisha mapya ya kumpendeza Mungu. Na hapo ndipo adui hataweza kupata nafasi, na utauona ushindi katika kila jambo limpendezalo Mungu ambalo unataka kulifanya juu ya maisha yako. Nasema limpendezalo Mungu, maana huwezi kuona ushindi kupitia Mungu kwa jambo ambalo liko kinyume na Mungu. Hapana. Jambo ambalo unalipenda ndiyo, lakini liwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Huwezi kuacha kuona ushindi kama ukiweza kuyashinda hayo ambayo nimetoka kuyasema. Basi katika kipindi hiki tunapoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo aliyemwaga damu pale msalabani ili atukomboe, ninaomba kwa ajili yako kwamba ukombozi ukatue katika nafsi yako. Mungu aliye mwaminifu akaondoe maumivu ndani ya moyo wako, aiponye nafsi yako, aondoe mateso, aondoe majuto, aondoe kumbukumbu mbaya na fikra zisizofaa, akufanye kuwa safi na akulinde siku zote. Na zaidi ya yote, aikomboe familia yako na kuiponya, ayakomboe maisha yako na kuyaponya, aikomboe haki yako na ikurudie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu tena wakati mwingine pale ambapo Mungu atakapotupa nafasi ya kujifunza neno jingine. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Asante na karibu tena.